Hili jumba sasa tuko na tamaa litakuja kujengwa, kama ni European Union, ni Blue Economic, ni World Bank. Umeona hili jumba alikuwa ni ile ofisi kubwa walofanya kazi madisi wa Kiingereza walokaa hapa Kipini wakati wa Kenya utawala British. Unaona, na katika jumba kama hili mawaziri wawili wa utalii Kenya walikuja. Waziri Balala alipokuwa, Najib Balala alipokuwa waziri wa utalii Kenya, alikuja akalipiga picha akasema atatafuta dona. Hatukuona follow up yoyote. Kisha Balala akatolewa katika ile ministry. Alipowekwa Shakombo waziri wa utalii Kenya, akaja akalipiga picha akasema atatafuta dona. Hatukuona follow up yoyote. Sasa tuwaomba kwa Blue Economic, kwa World Bank, kwa European Union. Hili jengo ni jengo la kihistoria, haifai kuachwa kuvundika kabisa. Hili jengo tutaka lifanyiwe repair, kama ni serikali kubwa, ni serikali ya kaunti. Sisi tunaona ajabu, pesa zote zilizoko katika mashirika, pesa zilizoko katika serikali, pesa zilizoko katika kaunti, hili jumba haliwezi kufanyiwa repair. Lau kama kufanyiwa repair.
Kwa kweli ni jambo la kusikitisha. Hili jengo ni jengo la kihistoria, limejengwa tangu utawala wa British, lakini ni jambo ambalo kwamba kidogo inahuzunisha wakati ambao kwamba mpaka sasa jengo hili halijafanyiwa renovation. Sehemu zingine bado utalii kama vile Fort Jesus, lakini hili jengo serikali imeamua kuiacha kabisa, hali ya kuwa hii ilikuwa ofisi kubwa ya district hapa Kipini. So kwa kuongezea tu jambo la muhimu zaidi, kwa sababu hili ni jengo la historia, tafadhalini at least ili tupate watalii waweze kutembelea, jengo hili lipate kuinuliwa na kurekebishwa zaidi kwa manufaa ya wananchi wa Kipini.